Mabibi na mabwana, karibu tena Rabaone TV. Tumekutana Rabaone TV. Kama mara kwa kwanza kuniona hapa, mimi naitwa Kijana Nasro wa Rabaone TV. Nikukaribishe tu na nikwambie kwamba leo tunaenda kutengeneza aina nyingine ya mifuko. Ni mifuko ya design ile ile, lakini utofauti ni kwenye material. Kwa hiyo leo hii tunaenda kutumia material ambayo ni magazeti au wanaita newspaper. Yeah, ni magazeti. Ni magazeti. Kwa hiyo kwa nini tumeamua kuja na mfumo wa magazeti? Tumeamua kuja na mfumo wa kutengenezea magazeti kwa sababu ya kitu kimoja, kupunguza kidogo gharama au upatikanaji wa malighafi, maana ni ghali upate malighafi hadi uwe na 80,000 na ngapi huko sijui, uwe na 300,000 na ngapi huko sijui. Kwa hiyo tumeona kidogo tuje tofauti na tuje na mfumo mwingine wa kutumia magazeti haya ya kawaida, maana haya magazeti yanapatikana kilo moja ni shilingi 4,000 au 3,000 kama sijakosea, au 2,000 kama sijakosea. Kwa hiyo unaweza ukatafuta magazeti haya ukajikuta umetengeneza mifuko mingi zaidi kwa gharama nafuu. Na magazeti haya ni design mbili, yapo ya Kichina na yapo ya Kitanzania. Kwa hiyo ya Kichina ni makubwa na ya Kitanzania ni ya kawaida, lakini yote ni magazeti. Kwa hiyo unaweza kuangalia tu magazeti yapi ambayo kidogo yana bei nafuu au yanapatikana kwa haraka sehemu uliopo. Na magazeti haya unatengeneza mfuko tu kama mifuko mingine, kama unavyouona huu hapa kwamba unatengeneza mifuko kama mifuko mingine, na unaweza ukatengeneza kwa staili yako, unawekea kamba na yani vyovyote ambavyo utakavyo design wewe kwa kadri ambavyo tumeshatengeneza mifuko mbalimbali hapa Rabaone TV. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wewe design vipi na ufanye vipi ili kupata mifuko ya size unayoitaka, ya aina unayoitaka. Na mifuko hiyo unaweza ukaiuza sehemu mbalimbali wanapouza bidhaa, kwenye supermarkets, wanaouza bidhaa zao binafsi, labda michele, sukari, unga, sabuni na mengine mengi. Kwa hiyo ni rahisi sana, na mifuko hii kwa kweli itapunguza kidogo gharama za uzalishaji, maana gharama za uzalishaji zilikuwa zinatusumbua sana sana. Kupata mifuko ya kaki, kupata malighafi za kaki ilikuwa kidogo kazi kidogo, lakini kwa staili hii kidogo hali itakuwa kidogo, hata hali ya upatikanaji wa malighafi itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo nitakuomba tu kwamba tukatengeneze mifuko kutumia magazeti, na sio sisi tu tunaotengeneza, hata wenzetu wa nchi za nje wanatengeneza kwa kupitia magazeti. Sio sisi tu, hata waliopo nchi za nje wanatengeneza kwa kupitia nini? Magazeti. Kwa hiyo nimeona mimi niwaletee somo hili la utengenezaji wa mifuko hii kwa kutumia magazeti, ambao gazeti hili mtu anaweza akalisoma, akalitupa, ukalichukua, ukaenda kutengeneza mfuko, au ukaenda kwenye mastore ya magazeti wanauza kwa bei ndogo sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kupatikana malighafi haya, yanapatikana kwa bei ndogo sana Tanzania nzima au mahala popote ulipo, magazeti haya yanafika kila sehemu. Kwa hiyo nikuombe tu twende pamoja. Mimi ni Kijana Nasro wa Rabaone TV. Kama ni mara ya kwanza basi kuniona hapa, nitakuomba subscribe, walike ndugu jamaa na marafiki, na usikose kusambaza videos link kupitia magrupu mbalimbali ya WhatsApp uliopo ili kutusapoti. Hii ni Rabaone TV. Twende tukatengeneze mifuko hii ya magazeti. So kama nilivyokuambia kwamba tumekuja kutengeneza mifuko kupitia magazeti, na hii ni gazeti la Kichina ambao ni gazeti kubwa mno la Kichina, na hichi ni kipande kimoja, ikiwa mapande mawili aisa inaweza ikaenda hadi inafika huko. Sasa mimi nimeona nitengeneze tu mfuko nikate mara mbili, ili nipate size kama hii hapa, na size hii pia nitaikunja mara mbili. Kwa hiyo kwa gazeti moja inaweza inatoa mifuko miwili, ila mtanisamee leo gundi nitakayotumia sio nzuri sana, kwa hiyo mnivumilie tu. Kwa hiyo hapo unatakiwa unapaka gundi kama unavyoona, napaka gundi hapa, unapaka gundi upande mmoja, unapaka gundi upande kama hivi, ila nitaomba sana mnisamee, mwana gundi ninayotumia leo sio nzuri. Na so unapaka gundi, hakikisha umepaka gundi vizuri hapa, maana tunakikunja mara mbili hichi. So baada ya hapa unakunja hivi. Baada Hapo unaikunja mara mbili, unasawazisha vizuri, unapiga pasi vizuri ili vishikane. Baada ya hapo tunaanza kutengeneza mfuko wetu kama kawaida siku zote tunavyotengeneza. Na kama nilivyokuambia awali kwamba mifuko hii ni mizuri sana kwa wewe unayeuza nguo, unauza duka la nguo au unayeuza nguo au bidhaa zingine, unaweza ukawekea kwenye mifuko hii hapa. Unapaka gundi, unamleta huyu hapa, anakuja anashika hapa. Na hii nimeona tusitengeneze na mold, tutengeneze tu kwa kawaida. Maana siku zote tunatumia mold, lakini nimeona tutengeneze kwa kawaida. Kwa hiyo baada ya hapo ukishatengeneza hivyo, mfuko wako unakuwa hivi tayari. Hapa unakunja kama kawaida, unaangalia idadi utakayoikunja wewe au kiwango utakachokikunja hapo. Nadhani mafunzo haya kila mtu anayafahamu. Baadaye tunaanza kutengeneza. So nitakuomba sana utafute gundi ambayo itakuwa inashika vizuri tofauti na hii. Ila leo nimeona nitumie hii maana nimechelewa kidogo kutafuta gundi. Kwa hiyo nilikuwa sina gundi ndani. So baada ya hapa unaweza ukafanya kwa hatua mbili. Hapo unaweza ukachomeka karatasi lingine kwa ndani hapa, unaweza ukachomeka karatasi na hapo ukachomeka karatasi afu ukailaza, au unaweza tu ukakunja moja kwa moja kuepuka usumbufu. Hiyo ya karatasi kama watu wataipanda, basi nitakuja nitengeneze nyingine kuonyesha hiyo karatasi inavyowekwa. So hapa ni kukunja kama kawaida tu ya siku zote tunavyofanya. Hakikisha gundi imeshika vizuri na uhakikishe pia umepata gundi nzuri. Hii hapa mimi naonaga kama ishiki vizuri, lakini tutapiga na hii leo, tutapiga na hii. Unakunja sana, natakiwa unitazame mikono unavyofanya, maana kinywa kinaongea mengine na mikono inafanya mengine. Tunakunja hapo kama kawaida. So tukishakunja kama kawaida, nadhani umeona kinachoendelea kufanyika au kinachoenda kufanyika. Baadaye tunakata hivi, hapo unakata hivi. So hadi hapa unakuwa umemaliza. Cha msingi unafumua, unaangalia itakavyokaa. Tengeneza vizuri. Hapa unaangalia mwenyewe, unaangalia ni size gani ya mfuko unataka utengeneze, ni ukubwa upi unataka utengeneze. Kwa hiyo unaangalia sasa wewe mtengenezaji mwenyewe. Mimi nimetengeneza tu nikuonyeshe na jinsi inavyokuwa. Na hii ni kutumia gazeti, unaweza kutumia magazeti ya kawaida, na kwa kweli magazeti hata gharama yake ni ndogo sana. Kilo ni shilingi sijui 2000 sijui elfu ngapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kinaweza kikakupa kidogo unafuu hata unafuu wa bei au malighafi kuwa na bei nafuu sana.
Nadhani hadi hapa tulipofika tunakuwa tumemaliza mfuko wetu kwa size hiyo hapo. Kilichobaki hapo ni kuweka kamba, na maana hii ni mifuko sana tunataka ifanye iwe ya supermarket sana. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kuweka kamba na kuwa tumemaliza kila kitu. Lakini hapa hivi kwa kubebea kitu tayari tunakuwa tumeshamaliza kwa kutumia gazeti ili hapa. Na magazeti yapo ya aina nyingi, unaweza ukatafuta ya Kichina ambao ni makubwa zaidi kuliko ya kwetu ya Kitanzania, na unaweza ukayapata ukatengeneza mifuko mizuri tu, mifuko mizuri kama hii hapa ya kutumia magazeti. Hakikisha umeikunja mara mbili. Hakikisha gazeti umelikunja mara mbili ili likupe uzito ambao unastahili. Kwa hiyo ni hali kama hiyo hapo.